Pigia Bwana makofi. Majina yangu naitwa Pastor Juma, natoka sehemu za kwanza ambao ndugu zangu hawa wanatoka, mimi natoka shamba la Maridadi. Na Bwana amekuwa mwaminifu kutana na askofu mtu wa Mungu kule kwa matanga, wakati Mheshimiwa Kefa Were alikuwa anazika mtoto wake, na vile amesema ni kweli. Ndugu yetu mmoja ambaye anatafuta kiti cha ubunge huko alisimama na akasema mambo ambayo mtumishi wa Mungu amesema. Na mimi kama mtu ambaye namfuata Yesu najua ukweli, nilikataa. Nikasema hapa amepotosha watu. Sema amen. Ambia mwenzako shujaa. Mwambie mwenzako wewe ni shujaa. Mpendwa, usikubali na usithubutu siku moja kukubali mtu yeyote awe na cheo gani anapopotosha watu wa Mungu kwa ukweli ambao unajua, kwa sababu damu hiyo itakuwa kwa kichwa chako. Sema amen. Na wakati ndugu huyo alitoka alisema mambo hayo, tulipojaribu kuinama pale tukimwambia Baba Mungu anapotosha watu, alipotea, kibali kilipotea na akashindwa kuongea. Yale matamshi aliongea mahali pale, mpendwa, ukikuwa hapo ungelia, kwa sababu ni mwanafunzi alikuwa amekufa amelala kwa sanduku, ambaye anaenda kufanya mtihani kwa kidato cha 4, lakini yale maneno aliongea ni ya wazee wa zamani ambayo haina umuhimu wowote kwa watoto wa Coseta Boys ambao walikuja kusindikisha mwenzao wanapolia na kuangalia jeneza ambalo limesimama hapo kubwa, mwenzao yuko ndani. Hakusema lolote na akatoka na akaenda, alisahau hata kutoa sadaka. Sema amen. Mtumishi wa Mungu asante. Mtumishi wa Mungu asante. Yesu ilipofika saa ya yeye kutoka, kuna maneno ambayo alitamka ambayo mtumishi wa Mungu amesoma. Mimi sitasoma. Akasema saa imefika ya wewe kumtukuza mwanao, naye mwanao kutukuza wewe Mungu. Na akapeana kazi aliyotuma, amefanya, amemaliza. Wewe utapeana nini mpendwa? Askofu Nduruchi atapeana kazi ambayo Mungu alimpa ya kulisha wajane, kujengea watu nyumba na kusomesha mayatima. Huyu atapeana mbele za Mungu. Aseme kazi uliyonipa Baba ndio hii. Kundi ulilonipa kuchunga ndio hili. Wakati amesimama, nyi wote mtakuwa nyuma yake. Sema amen. Hiyo ndio swali kubwa. Ukisoma pale chini akasema Baba, wote ulionipa sijampoteza hata mmoja isipokuwa mwana wa Ibilisi. Halo? Hebu fanya hivi. Mpendwa, ambie mwenzako kaa chonjo. Ambie mwenzako kaa chonjo. Nilipokuja nikiwa vile niliingia hapa, mtumishi wa Mungu ulisoma neno fulani, nataka kurudia na nimalize, nimpe askofu amalize, kwa sababu kazi yenye Mungu alitaka ifanyike hapa imeisha. Ni wewe kuamini na kufuata vile Mungu amesema. Biblia inasema katika Isaya 45, ulisoma mstari huu, mstari wa 4, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu, Israeli niliyemchagua, nimekuita wewe kwa jina lako na kukupa jina la heshima. Halo? Kumbuka majina uliyokuwa unaitwa mpendwa. Askofu, ushuhuda wangu na wako na wangu unakaribiana. Ndiposa siku ya leo nilipokuangalia ukisimama na ukaimba kwa matanga, niliona nguvu za Mungu zikishuka. Na nikasema huyu ni mtu wa Mungu. Na leo nimeambia kanisa ya kwamba sihubiri hapa, naenda kwa Bishop Jimmy Nduruchi, sijui ni wapi. Nilipanda pikipiki pale nikasema nipeleke kwa Askofu Nduruchi, wanileta mpaka hapa. Maana Mungu anakujua kwa jina lako na amekupa jina la heshima. Sema amen. Mpendwa, mtu wa Mungu uko hapa.
Ni jina gani ambalo baba amekupa wewe? Mimi nilipozaliwa, mtu wa Mungu, baba yangu alikuwa na watoto wasichana, na kila mara alipokuwa anazaa mtoto wa kiume anakufa. Kila mara anapozaa anakufa. Ndugu yangu mwenye anafuata mara pili wakafanya mila ili asurvive. Ilipofikia zamu yangu, naambiwa ya kwamba siku nilizaliwa usiku kukipambazuka, Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 8 1977, ile mwaka ulizaliwa Bishop, mimi nilizaliwa mbele kidogo na mwezi mmoja. Naambiwa waliweka ngozi nje, na nilipozaliwa wakaniweka kwa ngozi, mna muimaja hao. Na baba yangu akatamka maneno kadhaa, na wazee walikuwa hapo wakaangalia ati Sayuni, wakinitabiria maneno, ndiposa ni survive. Kuna jina niliyowekewa inaitwa Lunalo, na kuka yangu ndio waliita mimi. Na huyo mzee alikuwa na kigugumizi, hakuweza kusimama na kuongea. Na kweli wakati nilikuwa mkubwa kwa shule mimi niliteseka upendo. Niliteseka. Kusoma tu ninajua jibu, lakini napoinua mkono wakisema Juma inapotea. Na ne. Halo? Mpaka siku moja mtumishi wa Mungu Pius Muiru akihubiri neno saa 2 usiku ya kuna nuru gizani. Nilikuwa nachunga mahindi kwa shamba la ATC na Mandara. Mimi nilikuwa watchman. Akasema gusa redio yako. Nikiwezekana uguse roho yako na urudie maneno haya nyuma yako. Na nikarudia. Asubuhi nilipoamka nikatoka kutoka kufika ile soko ya Misanga. Nikaangalia huku ni wapi? Kwa sababu alikuwa amesema enda kanisa la Roho ambao wanahubiri Yesu watakufundisha yale unatakiwa kufanya. Nikatembea kwa barabara nikiambia Mungu nisaidie. Vile ulisema. Kufika hapo kwa soko nikaona kwa shule moja inaitwa Misanga. Iko ngoma zinapigwa na wanaimba amua mwenyewe, wakati umekwisha, amua mwenyewe. Hapo ndio niliingia. Na nilipoingia, wakati walianza kuomba, mimi Juma nikaanguka chini nikapirikika. Wakanitoa pepo moja inaitwa Lunalo. Hiyo ndio pepo ilitoka. Niliposimama kutoa ushuhuda, nikaongea. Nikaongea baba mpaka askofu akashangaa kwa sababu alikuwa ananijua. Siongei. Mimi ukinichokoza ilikuwa ni kukupiga kwa sababu siwezi ongea. Nikisema nitakupika nifanye nini? Nimekupika. Wapendwa, Mungu ni Mungu.
Hallelujah.
Mungu si mwanadamu aseme uongo. Fuatilia yale baba anasema hapa, maana kuna mahali Mungu anakupeleka. Na mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, endelea kufanya kazi hii kwa sababu umepewa jina la heshima. Kwa sababu kama nikufuata kwetu, mimi singehubiri.
Kabisa.
Mimi ningevaa suti kama hii. Mwaka wa 1992 wakati ya classes, si tulikuwa naishi nyumba ya karatasi inaitwa Bosnia. Mtumishi wa Mungu nitakualika pale kwa sababu kuna huduma ambayo lazima ufanye hapo.
Yes.
Kwa hiyo kambi hiyo lazima ufanye huduma hapo.
Amen.
Tulikuwa naishi nyumba ya karatasi kwa Visali. Nasikia Visali. 1992 mlisikia maneno ya Mount Elgon. Basi mimi nilikuwa mmoja wao, niliathirika. Nikakaa kwa karatasi kuona viatu ni maajabu. Nguo utavaaje? Halo? Leo unavaa viatu? Leo unavaa viatu? Nani angejua huyu Juma kazi yenye nilifanikiwa kufanya ni kuendesha potepote ya basikeli. Shilingi 10 kutoka Matisi unabeba mtu mpaka Tau. Ukifika Tau, hiyo mlima, hiyo mlima hiyo. Hiyo mlima ya Nyota. Nikipita hapa na gari napitanga napita piga hiyo pambo naruka. Kwa sababu nakumbuka vile niliteseka hapo. Ukifika kulikuwa na hoteli inaitwa Humbongi. Ukifika hapo shilingi 10. Ukifika hapo naenda kula katakata mbili. Shilingi 10 tena imeisha. Umekomboa basikeli kwa shilingi ngapi? 50. Mungu, nani alijua ya kwamba siku moja Juma anaweza simama akahubiri? Nani alijua ya kwamba siku moja Juma huyu anaweza pewa madhabahu kama hii aeleze watu wa Mungu kukuhusu wewe? Mungu Wako. Ee Mungu unayetembeza jua, bariki watu wako na wakufuate na wabadilishe na wawekee majina mazuri, majina ya heshima, majina ya kuombaomba, ishindwe. Mpendwa, mpendwa, usijidharau, usijidharau. Wewe ndio utabadilisha kwenu, wewe ndio utabadilisha jamii yako, jamii yako ambayo imeteseka. Wewe Baba amekuita uingie kwa kiti hapa, ukitoka hapa ubadilishe historia kwenu. Hakuna mtu mwingine. Usiangalie umaskini ulionao, Baba ndio upeana na ana uwezo saa hii kukuinua wewe. Sema amen. Sema amen. Nakumbuka kwenye Biblia kijana mmoja anaitwa Mefiboshethi ambaye alikuwa ni mfalme, ni mjukuu wa Sauli aliyetesa mtumishi wa Mungu Daudi. Lakini siku moja Mfalme Daudi akauliza, je, hajasalia hata mtu mmoja kwa niaba ya Yonathani mwana wa Sauli nimtendee mema ya Mungu? Mtumishi wake mmoja anaitwa Siba akasema amesalia mwana mmoja kiwete kwa nyumba ya Sauli. Akasema enda mlete. Piga hesabu mahali kiwete anatolewa ni wapi? Piga hesabu mahali kiwete anaishi ni wapi? Wewe fanya hesabu yako, hata kama hukuenda shule, hii zaidi kwenda shule, fanya tu hesabu. Kiwete huyu ambaye wanasema alikuwa anakaa maisha gani? Mtumishi wa Mungu akaenda, walipomleta ukamfika kwa mfalme, akaanguka kifudifudi, akalia, nina nini nawe mfalme? Mbwa mvuvu kama mimi unaniita hapa kufanya nini? Akasema, daima utakula mezani pangu na mashamba yote na mali yote iliyokuwa ya babu yako na kupea wewe. Kwani wewe unafikiri ulikuwa mtu ya muhimu sana ndio ukaogoka kuja hapa? Iko watu wamepiga luku huko nje bana. Piga luku akipounce amefinya longi atikusaka. Mfinya longi imefika hapa. Akumwangalia unafikiri pepo ama mtu. Gari yenye amekuja naye kusimamisha hapa wewe unatoroka. Ukifika nyumba yake kabla hujaambiwa toa viatu mwenyewe unatolea huko. Na unakuja kama umeinama. Lakini ukimwambia Mungu hamjui. Lakini wewe mbwa mfu uko hapa. Ukitoka hapa onyesha watu ya kwamba uliitwa na kuna kusudi ambayo Mungu ako na wewe. Pendo, usijidharau. Tembea kwa nguvu za Mungu. Tembea kwa uwezo wa Bwana. Mtumishi wa Mungu, fanya kazi hii ni Mungu alikupa. Mheshimu mtumishi wa Mungu. Sikia yale anayosema. Msimwangalie yeye, angalia wito ambaye Mungu ameweka ndani mwake. Kwa sababu kuna mali anawapeleka. Mungu awabariki. Nitaimba wimbo. Imba wimbo alafu nimlete askofu amalizie kipindi hiki. Simame juu. Wimbo wa kilio ambayo inasema mwikulu kama tuta kono. Mwikulu bembanga de.